1 Corinthians 2 verse number 16. We must have a mind of Christ. Wasomee tu. Yes, 2:16.
Wakorinto wa kwanza 16
Aha.
2:16 inasema kwamba maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amuelimishe?
Ndio. Aha.
Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Ndio.
Amen.
Sisi tunayo nia ya nani? We have the thoughts of Christ in us. Yaani mambo yetu si kufikiria tu mambo mabaya, si kufikiria mambo ya kutenda mabaya, bali tuwe na roho, tuwe na mawazo ya Kristo mwenyewe. So unapofikiria mawazo yale unafikiria, hebu imagine, fikiria kama Yesu anafikiria yale mawazo. Ukifikiria kutenda mtu mabaya, fikiria kama hiyo ni Mungu anafikiria yale mawazo. Ukipangia mtu mabaya ama umetegea mtu mitego, fikiria kwanza kama Yesu anaweza kuwa na yale mafikiria. Hallelujah. Renew your mind always. Ephesians 4:23 to 24. Tusomee Ephesians 4.
Waefeso 4:23 na 24.
Ndio.
Na mfanye wapya katika roho ya nia zenu, mukavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Hallelujah.
Amen.
Renew your mind always. Kwa maana usipojitakasa, hata tukiomba unaanzaga kwa utakaso mawazo yako. Kila umenena kufikiria kwetu, first of all begin by the renewal of your mind. Ya kwamba kile ambacho unachofikiria kiwe kinaambatana na Bwana. Na kama unafikiria mambo ambayo haina msingi kwa Biblia, then ujue yale maneno haitokani na Bwana. Ripoti yote ambayo unaamini ambaye haijatoka kwa Bwana, hiyo ni ripoti yako ama ya shetani, si ripoti ya Bwana. Hallelujah. It is yourself to know mambo gani ambayo utayaamini, ni mambo gani ambayo utapanda ama utaweka kwa akili yako. Biblia inatuambia kwamba when men slept, it is when the enemy came and began to plant seeds. Hizi mbegu hazipandangwi kwa shamba ingine, zinapandangwa kwa akili yako. Wakati umesinzia spiritually, wakati ya uombi kuna mawazo unaekangwa, anakuja anapanda uvivu, anakuja anapanda ugomvi, anakuja anapanda umbea kwa akili yako without knowing. Hii ni mbegu ambayo huwa inamea because now your garden is your mind. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba when men slept, then the enemy came, akapanda mbegu zikamea na zingine mbaya. I want to beseech you brethren, kile ambacho uko nacho ni kitu cha dhamana. Wakati unapookoka unapata kitu cha dhamana sana, na ni wewe uambie Mungu Jehova, I am here because I know who you are. I know you can do whatever you say you can do. Hallelujah. Na Mungu naye anayekusikia, Mungu ambaye huwa anaongoza hatua zako, najua atakuongoza. Hallelujah. Tunaona huyu mwanaume alikuwa amefika mwisho, ikawa ana jambo lingine anaweza fanya, na akawa Bwana amekuwa kwake peke yake. Alikuwa ameenda kwake personally, like the man ambaye alikuwa for 38 years, alikuwa amengojelea miujiza ikatendeke, na alikuwa akingoja mtu akuje amtoe katika ile yampeleka katika ile inaitwa Bethesda, ile ambaye ilikuwa wanaingizwa pale wanaponya, lakini hakuweza kuponywa kwa maana hakuwa anaona mtu kila mwaka.
Lakini baba yetu ambaye ni Mungu wetu aliweza kwenda pale. So I want to tell you that God can come personally to you. It doesn't matter kama wengi wameenda wakakuacha pale for that 8 years. Huyu mwanaume alikuwa pale anangojea Bwana. It doesn't matter ni miaka ngapi ambayo umengojea, but I want to tell you God can come to you and clothe you and you be in your right mind. For no matter what man says or does, only the plans of God shall prevail. Bwana asifiwe. Only the plans of God shall prevail. Maana yeye ndiye anatuumba and he knows the plans that he has for you. There are plans to give you a hope and a future and not plans to harm you in any way. Wengi wanaweza kuendea kinyume, wengi wanaweza kuendea hata kwa waganga, but when God says, I shall come and deliver you, our God shall surely come and deliver you. Wengi wameenda wamenena mabaya hata kuhusu ndoa yako, kuhusu maisha yako, but I want to tell you there is a God who lifts a man. Kuna Mungu ambaye huwa anainua watu kutoka mavumbini, wanakuwa na wafalme. Wengi walikuwa wamefika mwisho, lakini Bwana anaanzana nao. Haleluya.